Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza SUBSCRIBE kisha alama ya kengele iliyoko pembeni. Pia usisahau kulike na kucomment video hii. Asante.
E bwana, nataka nikujuze mambo ambayo sita huyajui kuhusu wimbo wa Iyena. Wacha nikufahamishe kwanza, wimbo Iyena ni wa pili kwa Diamond kumshirikisha Rayvanny baada ya Salome. Wimbo huo Queen Video ni Zari the Boss Lady ambaye amezaa watoto wawili na Diamond. Pia katika video ya Salome Queen Video ni Hamisa Mobetto ambaye pia amezaa na Diamond mtoto mmoja. Kitu cha pili, video ya wimbo wa Iyena ni ya pili kutoka official katika album ya A Boy from Tandale. Video ya kwanza kutoka ilikuwa ni ya wimbo wa African Beauty ambayo Diamond amemshirikisha Omarion kutoka nchini Marekani. Kwa taarifa yako, video ya wimbo Iyena ni ya pili kwa Zari akitokea kama Queen Video. Video ya kwanza ni Utanipenda ambayo ilitoka Disemba 11, 2015 na Diamond alieleza kuwa alimlipa Zari kwa ajili ya kazi hiyo, ila bado haijajulikana kama amefanya hivyo tena. Kingine ni mama mzazi wa Diamond, naye pia ametokea katika video zote mbili, huku kwa namna moja au nyingine akicheza kama mama mkwe kwa upande wa Zari. E bwana, cha nne, kama nilivyokutangulizia kueleza kuwa wimbo Iyena ni wa pili kwa Diamond kumshirikisha Rayvanny baada ya Salome. Story hapa ni kwamba video ya Iyena imefikisha viewers milioni 1 ndani ya saa 19 katika mtandao wa YouTube, wakati Salome ilifanya hivyo ndani ya saa 48 siku mbili. Na namba 5, bado tupo na namba 4. Katika video hizo mbili, Iyena na Salome, kuna kapo mbali zilijitokeza. Issue ni kwamba kati ya Salome, Harmonize na Wolper walitokea kama kapo, ila sasa wameachana. Pia katika video ya Iyena, Diamond na Zari wametokea kama kapo na kwa sasa wameachana pia. E bwana, kitu cha sita, kama utani vile, ila ndiyo ilivyo yani. Katika video ya Iyena, Zari ametokea na nguo tano tofauti. Come on point, Mose Iyobo na Aunty Ezekiel ndiyo kapo pekee iliyotokea katika video zote mbili na hadi sasa inaendelea kupeta mtaani. Una maoni gani? Usisite kusubscribe, kulike, kushare, kucomment kwa more update and more detail. For me, I will for you back kwa jina la Super Nida.